Shule ya Msingi Uzuri imefanikiwa kufanya sherehe ya mahafali ya kuwaaga wanafunzi wao wa darasa la saba tarehe 6 mwezi wa 9 2024. Wazazi pamoja na walezi wamejitokeza kwa wingi katika viwanja vya shule ya msingi Uzuri kwa lengo la kuwaaga wanafunzi wao. Huyu hapa anaitwa ndugu Yasini, ni mwenyekiti wa kamati ya shule. Ana haya ya kusema kwa wazazi pamoja na walimu.
Mimi napenda niongee kidogo na wazazi. Hakika wazazi wale ambao wametoa ushirikiano kwa walimu, baada ya siku chache wataona matunda yao. Matunda hayo ni kuwaona watoto wao wanafanya vizuri zaidi. Lakini wazazi hao, mimi naendelea kuwaomba, watoto wetu wanamaliza darasa la saba, inshallah watafanya vizuri, watakwenda sekondari. Tuwape ushirikiano nako kule wanakokwenda ili waweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu zangu, safari ya masomo imeanza. Inaanzaje? Baada ya kumaliza darasa la saba, matumaini yetu sisi vijana wetu wanakwenda kuanza form 1. Wakianza form 1 wanakuwa ni wakubwa. Tutoe ushirikiano wa dhati kwa vijana wetu, hakika kwa walimu wa sekondari, ili watoto wetu waweze kupata mafanikio makubwa. Lakini ndugu zangu wenyeviti wa serikali za mtaa, Uzuri na tupendane. Mitaa yetu imezungukwa na shule. Shule yetu kama mnavyoiona, ni jukumu letu kuwashirikisha wazazi na wananchi wanaozunguka shule yetu, tuanze kujenga uzio kidogo kidogo, siku ya siku watoto waje wawe ndani, kwa sababu mazingira sio rafiki. Na ndugu zangu wazazi, siku walimu wakianza kusema maneno, tuache propaganda, tuwape ushirikiano, kwa sababu serikali ina majukumu makubwa, na hata hivyo kutuendelezea shule ni jambo la msingi, lakini yale madogo madogo tunaweza tukafanya kwa manufaa yetu na watoto wetu. Lakini lingine, vijana mmemaliza masomo wa darasa la saba, na natumaini mwaka huu tutafaulu wote, hata moja habaki. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya mtihani awaamsheni wazima ili muweze kwenda kufanya vizuri. Ni matumaini yetu tutaanza kutengeneza mbegu nzuri katika kata yetu ya Manzese, kuwa na vijana wetu waliosoma vizuri. Leo tumeona watoto darasa la 4 wanaongea Kiingereza kizuri, tumeona darasa la 6 wanaongea Kiingereza vizuri. Wazazi washikeni mkono, waongeni mkono vijana wenu hawa, ili kesho na kesho kutwa watakuwa madaktari, watakuwa walimu, waje kutusaidia sisi kama jamii. Waheshimiwa walimu, kazi mnaifanya ni kubwa na tunaiona. Endeleeni, msife moyo. Mlipangiwa na Mungu mfanye kazi hii, na ifanyeni pasina kurudi nyuma. Maneno ni mengi, haya maneno ni ya kawaida katika mambo ya taaluma. Kile mnapokuja mtakabiliana nalo, na sisi kama wazazi tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha shule yetu inafanya vizuri. Kwa sababu muda ni mchache, mimi naomba niishie hapa. Asante sana kwa kunisikiliza.